Twakuabudu Bwana, twakuinua Bwana, unastahili Yawe, wewe ndiwe pumzi ya uzima wangu, wewe ndiwe Mungu. Twakuabudu Bwana, twakuinua Bwana, unastahili Yawe, wewe ndiwe pumzi ya uzima wangu, wewe ndiwe Mungu. Tuimbe kwa pamoja, twakuabudu Bwana, twakuinua, twakuinua e Yawe. Bwana, unastahili ndani yangu e Yawe, na wewe ndiwe pumzi, pumzi yangu, pumzi yangu, wewe. Tumwambie mara nyingine.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tumesimama mbele yako kwa ajili ya kuweza kujifunza kutoka kwako. Twaomba Bwana ukatuwezeshe na kibali chako kiwe juu yetu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amen. Naomba wana wa Mungu tuketi. UREJESHO WA HATMA ULIYONYANG'ANYWA. Wana wa Mungu, mtu anaweza kuuliza swali aseme, mtumishi wa Bwana, tunapozungumza kuhusu hatima tunamaanisha nini? Hatima ni kusudi la Mungu kwa maisha yako. Hatima ni kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu. Hatima ni kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu katika uso wa dunia. Hatima ni kile kimeandikwa katika kumbukumbu za mbinguni kukuhusu wewe. Masuala ambayo yameandikwa mbinguni kukuhusu wewe ndio masuala ya hatima. Ni kile kimeandikwa katika kumbukumbu za mbinguni kukuhusu wewe. Hatima ni kesho ambayo imepangwa na Mungu kwa ajili yako. Ni kesho yako. Napozungumza kuhusu hatima, ni kesho ambayo imeandikwa mbinguni kuhusu maisha ya mwanadamu. Hatima ni mawazo ya Mungu kuhusu mwanadamu katika uso wa dunia. Biblia inasema katika Yeremia 29 mstari wa 11 inasema, ninawazia mawazo yaliyo mema kusudi mkaweza. Alafu Biblia inafika mahali ambapo inatoa ile andiko inasema, ninawazia mawazo yaliyo mema, mawazo ya kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Yaani kile kinachotumainisha mwanadamu katika uso wa dunia ni hatima ya kimungu ambayo Mungu alimwandikia kuishi hapa katika uso wa dunia. Hatima ni matarajio ya kibingu kuhusu maisha ya mwanadamu katika uso wa dunia. Ni matarajio ya kibingu, yale masuala ambayo Mungu anapoangalia mwanadamu anakuangalia, je, unaishi kutokana na matarajio aliyokuwekea hapa duniani? Hatima, wana wa Mungu, ni haki yako ya uzaliwa katika uso wa dunia. Yaani ile sababu iliyomfanya Mungu akuweka hapa duniani ndio tunaita hatima. Tunapozungumza kuhusu hatima, wana wa Mungu, ni kesho yako ambayo imewekwa alama kwa ajili yako. Ni kesho yako ambayo Mungu amekuwekea alama kwa Ajili yako. Hatima ni nguvu ya Mungu kukupangia matukio yatakayofanyika maishani mwako katika uso wa dunia. Ni Mungu kukupangia matukio ambaye yatasababisha mema katika maisha ya mwanadamu. Kitabu cha Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili. Ayubu 42 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hivi: Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa wewe waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Hatima ni makusudi ya Mungu yasiyozuilika maishani mwa mwanadamu. Hatima ni makusudi ya Mungu yasiyozuilika maishani mwa mwanadamu. Kile kitu ambacho Mungu amekuumba wewe ufanye ndio tunaita hatima. Kwa hivyo hazina ya mwanadamu awaye yote yule imejikita katika makusudi ya Mungu aliyomletea hapa duniani. Na mara kwa mara, wana wa Mungu, adui shetani ama adui wetu ambaye ni mtesi wetu anapambana nasi akifuatilia hatima ya maisha ya mwanadamu, kwa sababu anajua akipinda hiyo hatima, akiteka hiyo hatima, mwana wa Mungu, hatima yake ikiibiwa ama ukinyang'anywa ile hatima, kuna uwezekano kuna mambo katika uso wa dunia yasiweze kutimia kwa sababu hatima imepindwa. Kuna mifano ya watu tofauti tofauti ambao hatima zao zilipindwa kwa namna tofauti tofauti. Kunaye mtu aliyekuwa anaitwa Samsoni. Soma kitabu cha Waamuzi 13, Waamuzi 14, Waamuzi 15, 16, utapata Samsoni alikuwa mtu mwenye neema kubwa ya Mungu maishani mwake, lakini hatima yake ikapindwa kwa namna ambayo ni namna ya roho iliyomtumia Delila, akaweza kuingia maishani mwake, na Delila akawa mvunja hatima au akamnyang'anya ile hatima ambayo ni ya kusudi la Mungu, kwa sababu hatima yake ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni hatima ya kuleta matokeo, lakini hatima ile ikapindwa kwa mtindo kama ule. Unapomwangalia mtu kama Habili, Abeli katika Biblia, unapata ndugu yake Kaini alipomuinukia akamuua kwa namna moja ama nyingine, hatima ya Habili ikaweza kutekwa katika uso wa dunia. Ukaweze kutii sauti za wanadamu, ukose kutii sauti ya kimungu, na baadaye iwe ndiyo chanzo cha wewe hatima yako kuharibika. Kuna mfano katika Biblia, kuna mfano kati ya nabii kijana na nabii mzee. Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13, utaona huyu kijana alipewa maagizo na Mungu, kamwambia, mwana, unapoenda usipite katika njia hii na hii. Lakini akakutana na wazee ambao kwa namna moja ama nyingine uwepo wa Mungu ulitoweka maishani mwao, lakini bado wana ujuzi, bado kwa namna moja ama nyingine wana neema ya kuzungumza mambo fulani na ushawishi wa aina fulani, wakasikizwa. Sasa yule nabii mzee akamwambia, Bwana, sisi tumekuwa katika hali hii na sasa mimi nakuambia ufanye hivi na hivi, na mwishowe hakutii sauti ya Mungu. Hivyo ndivyo kwa namna moja ama nyingine akapoteza ama akafa kwa ajili ya kutotii nini? Sauti ya Mungu. Wana wa Mungu, tuko siku ambazo katika nyumba ya Mungu pia tuna tofauti ya watumishi wa Mungu ama wachungaji na wawindaji. Ambia mwenzako, mwambie watu wengi wameanguka mikononi mwa wawindaji. Muwindaji ni mnyang'anyi. Ambia mwenzako, mwambie muwindaji ni mnyang'anyi, yuko tayari kukunyang'anya. Mchungaji yuko tayari, ndio Yesu akasema mimi ni mchungaji mwema. Yuko tayari kukutunza, yuko tayari kukulea mpaka ufikirie hatima yako. Lakini matatizo tulionayo katika mwili wa Kristo siku hizi, watu wengi wako radhi kuanguka mikononi mwa wanyang'anyi, lakini hawako tayari kukaa mikononi mwa wachungaji. Sasa geukia mwenzako, mwambie mwenzangu, nataka ujichunguze.
Je, umewahi anguka mikononi mwa wanyang'anyi? Wanyang'anyi wamenyang'anya watu hatima zao. Wanyang'anyi wamefanya watu wengi hatima zao zisisimame. Wanyang'anyi wamenyang'anya watu fedha zao. Roho ya unyang'anyi imenyang'anya watu afya zao. Wanyang'anyi kwa namna moja ama nyingine wamefanya watu waliokuwa na kusudi la Mungu ambalo lingeleta matokeo mema maishani mwa watu wa Mungu, kusudi hilo limeharibiwa kwa sababu ya roho ya wanyang'anyi. Wateka nyara siku zote. Mteka nyara akitaka kuteka maisha ya mtoto wa Mungu, anapiga hatima yake. Hatima yako ikipigwa, mwana wa Mungu, maisha yako yamepigwa. Angalia mtu anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa mwana ambaye ni wa kiroho wa mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Lakini huyu Gehazi kwa sababu ya tamaa ilimsababisha akaweze kuharibu hatima yake. Geukia mwenzako mwambie, tamaa na kupenda makuu imefanya watu wengi wapoteze nini? Hatima zao. Kwa namna moja ama nyingine, lazima uelewe unapokaa eneo lolote lile. Nirejelee maneno haya mtumishi wa Mungu aliniambia miaka nyingi zilizopita sana, lakini bado naweza kumbuka kidogo. Akasema mahali popote pale unahitaji kujifunza elimu ya majira na nyakati, kutembea na alama za majira na nini. Geukia mwenzako mwambie, jifunze kutembea na alama za majira na nyakati. Watu wengi kwa kutojua alama za majira na nyakati, kuna vitu wamewahi kuvifanya ama umetangulia kuvifanya ukawacha wingu la Mungu nyuma, na baadaye likafanya hatima ya mtu ikapigwa. Ni maombi yangu mwana wa Mungu, usiende kabla ya wingu katika jina la Yesu Kristo. Wana wa Israeli wingu lilipoenda walitembea. Na wakati ambapo, unajua nimeshangaa sana wakati ambapo askofu amesimama hapa akazungumza kuhusu kitabu cha Yeremia 30:16. Hata kama kwa namna moja ama nyingine sikupewa neno hilo direct, lakini nilikuwa kwa namna moja ama nyingine nilikuwa nasikia ninakaa naambiwa sana kuhusu masuala ya nini? Ya hatima, urejesho wa hatima iliyotekwa, mambo yaliyotekwa. Lakini wakati ambapo amesoma lile neno, nikaona lina mwingiano na somo ambalo tunaendelea nalo ndani ya wiki hii. Yaani Mungu siku zote hata akileta neno juu yako, atakuja kudhibitisha neno ambalo pengine umeambiwa, ama neno ambalo moyo wako umekuwa ukifikiria, ama wazo ambalo kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukitaka udhibitisho kutoka kwa Mungu. Na sasa mwana wa Mungu, nataka uelewe, wakati ambapo tunauishi maisha ya watu wa Mungu yameliwa kwa namna tofauti tofauti. Ndio Biblia inasema msiogope enyi nchi, hautatayarika, hautaaibika, kwa sababu kile kilicholiwa na tunutu, kilicholiwa na madumadu, kilicholiwa na nzige, kilicholiwa na parare, Bwana atarejesha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna mambo yetu mengi yameliwa, vitu vyetu vingi vimechukuliwa, vitu vyetu vingi vimetekwa. Angalia mtu ambaye anaitwa nani? Anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu anaingia katika maagano ya kwa namna moja ama nyingine masuala ya visima, pengine ilikuwa ni hatima ya maisha yake, lakini Biblia inasema na wale Wafilisti baadaye wanakuja wakamnyang'anya zile visima, na yeye hakujua amenyang'anywa vile visima, kwa sababu alikuwa ameingia katika maagano, wameingia katika mapatano. Na vita hivyo hivyo ambavyo Ibrahimu alipigana vikafuata mtoto wake ambaye anaitwa Isaka. Kija kitabu cha Mwanzo 26:12 mpaka 25. Mwanzo 26:12, Mwanzo 26:12 mpaka 25. Utapata Isaka baada ya kupanda mbegu katika uso wa dunia. Biblia inasema katika hiyo uso wa nchi, alipoanza kustawi, ndipo wale Wafilisti wakaanza kumwonea wivu, wakamuhusudu, wakamwambia toka katikati yetu, maana wewe una nguvu kutuliko sisi. Biblia inasema ya kuwa akaanza kuvichimbua vile visima vya baba yake vilivyofukiwa. Kuna hatima ambazo zilifukiwa. Biblia inasema ya kuwa alipoanza kuchimba, akachimba kisima cha kwanza, wale wachungaji Mahali pale wa Gerari wakagombania, akakiita pengine Sitna, akajenga kingine akakiita Eseki. Biblia inasema akafika mahali akaweza kuchimba kile cha tatu, hawakukigombania. Akasema Bwana amenipa nafasi katika nchi, kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine mahali hapa pataitwa Rehobothi. Akaliitia jina la Bwana, akajenga madhabahu huko. Kumbe kuna vita ambavyo vinaitwa vita vya hatima. Vita vya hatima ni vita vikubwa. Ibrahimu, wale Wafilisti walimnyang'anya visima vyake, wakaweza kumnyang'anya. Kwa mwanaye alipokuja ambaye ni Isaka, akasema hapana, kwa namna moja ama nyingine vita vilivyomshinda baba yangu havitanishinda mimi. Pengine baba yangu hatima yake alinyang'anywa, hatima yake alipambana pasipo kupata matokeo mema, lakini mimi natamani nipokee matokeo mema katika jina ambalo ni jina kuu la Mungu wangu, ambalo ni siku ambazo siku hizi katika Utatu Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo hautanyang'anywa kile ambacho ni haki yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa hapa nataka uelewe, akasema kisima kile ulichokuwa umekichimba wale Wafilisti wakamnyang'anya. Biblia inasema kuna mtu aliyekuwa akisafiri, katika kusafiri kwake akaanguka katika mikono ya wawindaji ama wanyang'anyi. Wale wanyang'anyi wakampiga nusura afe. Biblia inasema kuhani akapita karibu naye, akapita kando. Mlawi akapita karibu naye, akapita kando. Lakini mwisho wa siku akakutana na Msamaria. Huyu Msamaria aliye mwema akaweza kumtengenezea njia, akampeleka mahali pa matibabu. Mtu yule akatibiwa majeraha yake, akaweza kupakwa mafuta, na akasema gharama zote nitakazogharimiwa zaidi, nitakaporudi nitaweza, utaniambia ili nikaweze kuzilipa. Inamaanisha nini? Wakati ambapo hatima ya mtu imepigwa, vitu vyako vinapindwa. Yaani kile ambacho kinatakana kiwe cha kwako kinapita kando. Unafanya mambo, mambo yako yanapita kando. Unataka vitu vyako, malengo yatimie, unapata yamepita kando. Unataka vitu vyako viende, unapata vimeenda kando. Sikupenda, ni kwa sababu hatima imefanya nini? Imepindwa. Kunao mfano hapa ambao nataka tuuelewe hapa. Hatima ya mtoto wa Mungu ikipindwa, nini kinafanyika? Ayubu 30. Ayubu 30. Ayubu 30. Tunaweka tu msingi kwa wakati huu, tutaingia ndani. Ayubu 30. Ayubu 30 mstari wa 9 mpaka 14. Biblia inasema hivi: na sasa mimi nimekuwa wimbo wao, nami nimekuwa simo kwao. Wao hunichukia na kujitenga nami, hawaachi kunitemea mate usoni. Kwani ameilegeza kamba yake na kunitesa, wala hajizuii tena mbele yangu. Kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, huisukuma miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Waiharibu njia yangu, wauzidisha msiba wangu, watu wasio na msaidizi. Wanijilia kama wapitao katika ufa mpana, katikati ya magofu wanishambulia. Vitisho vimenigeukia, huifukuza heshima yangu kama upepo, na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Sasa nafsi yangu inamwagika ndani yangu, siku za mateso zimenishika. Hatima mtu wa Mungu inasema kuhani alipita kando, Mlawi alipita kando. Hapa inasema na sasa mimi nimekuwa wimbo wao, nami nimekuwa sifa kwao. Wao hunichukia na kujitenga nami, hawaachi kunitemea mate usoni. Kwani ameilegeza kamba yake na kunitesa, wala hajizuii mbele zangu. Kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, huisukuma miguu yangu kando na kunipandishia njia zao za uharibifu. Hatima ya mtoto wa Mungu ikitekwa, vitu vyako vinasukumwa kando, chochote unafanya kinaharibika. Unashangaa, mbona mimi mambo yangu nataka yaende, vitu vyangu nataka vikaweza kusimama vizuri, lakini mbona mambo yangu yanapita kando? Sikupenda, ni kwa sababu hatima imeweza kupindwa ama hatima imetekwa. Mara kwa mara hatima ikitekwa, chochote mtoto wa Mungu anafanya kinaharibika. Hatima ya mtu ikipindwa ama ikitekwa, utakosa wale wanaitwa wasaidizi wa hatima.
Maishani, wana wa Mungu, Mungu ameachilia baraka, lakini Mungu hutumia wanadamu kutekeleza makusudi yake katika uso wa dunia. Kunavyo vitu havitatimia maishani mwako mpaka utakapokutana na mtu fulani. Kuna watu ukishakutana nao wanakuwa ni wasaidizi wako wa hatima, kukusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika maisha. Maishani, mwana wa Mungu, hauwezi kuishi bila watu. Geukia mwenzako mwambie, hauwezi kuishi bila watu. Watu ni mtaji wa mafanikio. Geukia mwenzako mwambie, watu ni mtaji wa mafanikio. Ni Mkristo tu ama mpendwa asiye na ufahamu mkubwa ama hajakomaa ama kupevuka kwa masuala ya kiroho ndiye atasema mimi sitaki kukaa na watu, nataka tu nijitenge, nikae tu peke yangu, watu wana mambo yao. Hata kama watu wana mambo yao, kuna watu ambao Mungu amekutengea kwa ajili ya kuinuka kwako. Utakapokutana na hao watu, hao watu watakupa wazo la kukuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ndio unaona mara kwa mara huwa napenda kuambia watoto wa Mungu, hauwezi kuishi bila watu. Geukia mwenzako mwambie, hauwezi kuishi bila watu. Na ndio hao watu wanaitwa wasaidizi wa hatima. Wasaidizi wa nini? Watu hawa Mungu anawatumia ili kukusaidia wewe kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Angalia Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu 100%. Hapa duniani pia alikuwa mwanadamu, lakini kwa masuala ya hapa duniani, masuala ya hapa nini? Yesu Kristo hakujibatiza mwenyewe. Yesu Kristo hakujitambulisha mwenyewe, alihitaji Yohana Mbatizaji. Haleluya! Alihitaji nani? Maishani, hata kama una upako wa aina gani, una kipawa cha aina gani, una kusudi la kutisha la kimungu, ukikosa mtu wa kukutambulisha, kuna maeneo hautatambulika, kuna maeneo hautapata kitu chochote kile, kwa sababu hakuna mtambulishaji wa hatima. Sema, e Bwana Mungu, naomba uniunganishe na watu wangu waliobeba kusudi la kunitambulisha. Utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja ya nini? Kumbe kuna haja moyo wako unaweza nyimwa wakati ambapo haufurahii hilo jambo, wakati ambapo haufurahii hicho kitu kinachofanya Mungu afanye aone huyu mtu hana haja na hicho kitu. Na Mungu alikataa kuwapa watu vitu ambavyo si haja ya moyo wao. Toka alipompa Adamu mwanamke, makosa yalipotokea Adamu akasema yule mwanamke ulionipa. Mungu alitoka katika biashara ya kuwapa wanadamu vitu bure. Ameweza mwambie Mungu siku hizi hakupi kitu bure. Lazima ukilipie gharama, lazima ukishughulikie, lazima ukitaabikie. Ndio unaona kutoka pale kuna vitu usipouliza kutoka kwa Mungu, Mungu atakupa. Akasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtafanya nini? Kwa hivyo wana wa Mungu, kunavyo vitu katika maisha, wasaidizi wa hatima. Wewe unatamani upate faida katika biashara, wateja ni nini? Ni watu. Hawezi sema utapata faida kama hauna wateja. Na ndio unaona watu wengi kwa namna moja ama nyingine tunahitaji Mungu akaweze kutufungua macho yetu ya rohoni. Lango watu lifunguliwe maishani mwetu. Sema, e Bwana Mungu, lango la watu wasaidizi wangu wa hatima waliotekwa, natangaza urejesho wao. Kama unahitaji, huwa ninasema kutawala, unahitaji kuwa kiongozi, utakuwa kiongozi wa watu. Kama unataka kwa njia moja ama nyingine, wewe ni mwalimu, ameweza mwambie wanafunzi ni watu. Kama wewe ni daktari, unatibu nini? Kama wewe pengine ni fundi cherehani, unafanya nini? Ameweza mwambie mwenzako, mwambie mbona wewe hautaki watu? Na ndio unaona katika uso kama Kenya sasa hivi tunakaribia uchaguzi. Hata viongozi wawe namna gani, unatafuta kiti, unataka kutawala, unataka kuwa pengine mbunge, unataka kuwa diwani, unataka nyadhifa ya woman representative, senator ama governor, wanarudi kutafuta ridaa kwa watu. Kutafuta ridaa kwa nini? Geukia mwenzako mwambie, na kama wale watu wakikukataa, hivyo ndivyo pia umefanya nini? Umekataliwa. Ndio ni maombi yangu mwana wa Mungu, Mungu akuunganishe na wasaidizi wako wa hatima.
Niseme hivi, wana wa Mungu, naelekea kumaliza kwa sasa hivi. Niseme hivi, katika masuala ya hatima, shetani akitaka kupiga hatima ya mtoto wa Mungu, anakunyang'anya watu walio sahihi. Kila wakati unakutana watu wasio sahihi, ndio unakutana nao maishani mwako. Ni maombi yangu Mungu akuunganishe na watu sahihi. Sema, e Bwana Mungu, niunganishe na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Nakataa kuunganika na watu wasio sahihi katika jina la Yesu Kristo. Niunganishe na watu sahihi katika jina la Yesu Kristo. Isaya 35 mpaka 7, naenda haraka kidogo, nataka nimalize. Isaya 30:5 mpaka 7 inasema, wote wataonea haya watu wasioweza kuwafaidia. Ati watu wasioweza kufanya nini? Wasio na msaada wala faida, bali ni aibu na sababu ya kushutumiwa. Ufunuo juu ya hayawani wa katikati ya Negebu, katikati ya nchi ya taabu na dhiki, ambayo hutoka huko simba jike na simba, nyoka na joka la moto arukaye. Huchukua mali zao mabegani mwa punda wachanga na hazina zao juu ya nundu za ngamia. Waende kwa watu ambao hawatawafaa kitu. Ati waende kwa watu ambao hawatawafanya nini? Kwa maana Misri huwasaidia bure bila faida. Kwa hiyo nimemwita Rahabu aketie kimya. Geukia mwenzako, mwambie mwenzangu, je, wewe unanifaa kitu? Ama wewe ni sababu ya aibu na kushutumiwa? Hata katika mwili wa Kristo. Niulize swali, je, katika hii nyumba ya Mungu we unafaa kitu katika nyumba ya Mungu? Ama we ndiye ndugu ambao wanaitwa kina Beersheba wasiofaa? Nitakuja katika hiyo ujumbe. Tunaye ndio tu mwanzo tu tumeanza. Geukia mwenzangu, mwambie mwenzangu, we unafaa ama we ndio usiyefaa kitu? Kuna wandugu katika nyumba ya Mungu wanaitwa Beliali. Ambia wenzako, mwambie Beliali. Hawa kina Beliali ni wandugu ambao hawafai kitu. Hawafai nini? Yaani katika jambo lolote lile hawa hawafai kitu. Hawa ndio Yesu Kristo siku moja akatoa mfano akasema, akaenda mahali akaona mti fulani, akaona mti huo hakuna matunda juu yake. Akasema jamani, Mungu akakuwa anataka kuharibu ule mji, akasema jamani, wacha tuupalilie palilie jamani, pengine kwa njia moja ama nyingine utafanya nini? Utafaa kitu. Hivi ndivyo Biblia inasema wakati fulani katika kitabu cha Mathayo 3, nadhani Mathayo 3 kuanzia 6 pale mpaka 10 inasema shina shoka limewekwa katika nini? Katika shina. Alafu inasema mti usiozaa matunda utafanya nini? Na kutupwa wapi? Kumbe hata Mungu hapendi watu ambao hawaleti faida. Geukia mwenzako mwambie mwenzangu, unafaa kitu ama haufai kitu? Hata katika ufalme wa Mungu kama haufai kitu utaondoka mapema. Haya. Geukia mwenzako mwambie utaondoka mapema. Kwa sababu gani? Haufai kitu. Na ni unaona watu wasiofaa kitu. Hata unaambiwa jamani, hata katika nyumba ya Mungu wewe ndio wa mwisho kukuja, unapata wandugu wameshapanguza viti, wameosha kanisa, lakini ukija unaona ni kama bado haijafanywa vizuri, yani unataka tena upanguze. Geukia mwenzako mwambie, lakini umechelewa, lakini umefanya nini? Wanakuambia masuala ya muda, kwa muda hauonekani. Masuala ya ushirika hauonekani. Kama kanisa ya pale manyumbani ama maushirika za upande ule, hata we mwenyewe hauonekani. Wakati ambapo katika kuambia hata kushuhudia mtu, geukia mwenzako mwambie, toka ukue kwa wokovu umeushuhudia wandugu wangapi wameokoka, ama umewaleta wandugu wangapi? Uliza mwenzako mwambie, umewaleta wangapi? Nampenda ndugu yangu mtumishi wa Bwana kwa sababu kati ya watumishi wa Mungu ambao nimekutana nao katika mwili wa Kristo, ndugu yangu, hii nakupa kongole kwa sababu hauna roho ya wivu. Hana wivu na kipawa ambacho Mungu amempa mtumishi mwingine ama ndugu mwingine. Mimi nimeelewa, natembea sehemu tofauti tofauti, na sisi ni watumishi na ni viongozi pia katika mwili wa Kristo na nyanja tofauti tofauti. Nimekuja kugundua kitu, hujaelewa hata ukikaa chini ya mtumishi ambaye hayupo tayari kukuza vipawa, ambia mwenzako mwambie hautakuwa. Hautafanya nini? Si rahisi watumishi wa Mungu wakae chini vile amekaa, alafu kukuwepo na mtumishi mwingine wakati fulani, mwana mwingine wa Mungu anahudumu, anatumika kwa mwili wa Kristo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Si rahisi. Moja elewa, kuna madhabahu mengine. Ambia mwenzako mwambie kunazo madhabahu Yaani baba wa kiroho ndio Alfa na Omega. Ameweza mwambia sasa matatizo huwa yanatokea ukiugua. Ameweza mwambia ukifanya nini? Inakueje? Ama ukizima. Ameweza mwambia ukizima. Inakuwa matatizo sana. Kwa sababu kwa mwili wa Kristo, wana wa Mungu unahitaji kufaa kitu. Na ndio niseme kina Beliali, nitoe hii mstari nataka nimalizie hapa pengine. Kina Beliali, geukia watu mwambie wewe ni Beliali ama wewe ni ndugu unayeleta faida kwa mwili wa Kristo. Nitaingia huko baadaye, tutaingia kwa undani sana. Kuna kina ndugu ambao wanaitwa kina Sheba. Hawa watu ni wandugu wasiofaa kitu, wasiofaa nini? Hujawahi ona katika mwili wa Kristo kuna wandugu ambao hawafai kitu. Katika mwili wa Kristo wao kazi yao hawataki kufanya nini? Kujenga mwili wa Kristo. Hata akiona unakaa katika mwili wa Kristo, unaonekana kama unaweza saidia mwili wa Kristo, yeye anakushuhudia utoke kanisani. Anakupa maneno ya kutoka, lakini yeye hatoki. Mara kwa mara huwa anapenda kusema hivi. Geukia mwenzako mwambie, umewahi wale ambao ni wapiga debe pale kwa stendi? Anakuchochea, anakuchochea safari, oh, Makambako, wapi wapi, lakini yeye mwenyewe anabaki pale, hafanyi nini? Kwa hata kanisani, ameweza mwambia ile mifano mnayoiona kule nje, hata kanisani wapo. Hata kanisani wako nini? Wapo. Hao kwa namna moja ama nyingine, hawa ndio kazi yao kubwa. Kuna wainjilisti mara mbili siku ambazo tunaziishi. Kuna wainjilisti wanaohubiria watu walio kule nje waingie kanisani wakaweze kukuzwa, wakaweze kumpokea Yesu Kristo, wakaweze kuinuka na kuendelea. Wale wainjilisti wa kutoa watu wapi? Nje, katika uovu na nini, wawalete kanisani wakue. Lakini tuna aina nyingine wainjilisti ambao wanakuja kuharibu samaki ama kundi lililokomaa. Kazi yao wanatoa watu kanisani kuwarudisha duniani. Sasa geukia mwenzako mwambie, wewe ni mwinjilisti wa aina gani? Mwinjilisti wa ndani ama mwinjilisti wa nje? Mtikise kidogo mwambie, mtumishi anauliza, wewe mwinjilisti wa ndani ama mwinjilisti wa nje? Yaani huyu mtu anataka ako radhi akutoe kanisani, lakini yeye mwenyewe hatoki. Ameweza mwambia matatizo ni kwamba yeye mwenyewe hafanyi nini, lakini anataka akutoe. Hao ndio tunawaita kina ndugu Beliali. Samueli wa kwanza 10:25 mpaka 27 inasema hivi. Kisha Samueli aliwaambia watu madaraka ya ufalme. Aliwaambia watu madaraka ya ufalme. Akaandika katika kitabu akakiweka mbele za Bwana. Samueli akawaruhusu watu wote waende kila mtu nyumbani kwake. Sauli naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea. Na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameiguza mioyo yao. Kikosi cha watu ambao Mungu ameiguza nini? Geukia mwenzako mwambie, moyo wako umempa Mungu aguze moyo wako. Nataka upate mstari wa 7 inasema, walakini wengine wasiofaa kitu, wasiofaa nini? Walakini wengine wasiofaa kitu wakasema, huyu je atatuokoaje? Nao wakamdharau wasimletee zawadi. Watu wasiofaa kitu. Ndio hata wakati fulani tunataka tufanye maendeleo, tunataka kufanya nini? Wasiofaa kitu. Ndio mara kwa mara ndio wapinzani sana. Wasiofaa kitu ndio kwa namna moja ama nyingine wanakuwa ni watu ambao wanapambana sana. Sema, e Bwana Mungu, nisaidie nisiwe miongoni mwao wasiofaa kitu. Ni maombi yangu Mungu akufaishe katika jina la Yesu Kristo.